Ni nini ambacho Selemani Mwalimu Gomez ataenda kuongeza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Unajua, miongoni mwa washambuliaji ambao walianza ligi vizuri msimu uliopita ni huyu Selemani Mwalimu. Hadi anaondoka Wydad kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwa amefunga magoli 6. Na katika kitu ambacho nimekipenda kwenye goli zake 6 ambazo Selemani Mwalimu alizifunga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hakuifunga Simba wala hakuifunga Yanga.
Ndio.
Alifunga timu za madaraja ya kati, lakini unaona kuna namna ambavyo ligi yetu imekuwa kubwa. Mshambuliaji ambaye hajaifunga Simba wala Yanga, lakini kuna namna ambavyo timu kubwa kama Wydad maskauti wake wamekuja kumuona, kuna namna ambavyo unaona ligi yetu inazidi kukua. Sasa aina yake ya uchezaji kuna kitu ataenda kukiongeza ndani ya Simba Sports Club. Huu muda mfupi ambao amekaa na Wydad kwenye michuano ya FIFA Club World Cup, kwenye mazoezi ambayo alikuwa anafanya na Wydad, unaona kuna namna ambavyo Selemani Mwalimu Gomez kuna kitu ambacho kimeongezeka kwake. Ile confidence yake aliyokuwa nayo imezidi kuwa juu, composure aliyokuwa nayo akiwa nje ya box, akiwa ndani ya box. Na kwa kifupi, unaposikia kufunga ni sanaa, basi miongoni mwa wachezaji ambao wamebarikiwa sana ya kufunga ni huyu Selemani Mwalimu. Na hata ukiangalia magoli yake aliyoyafunga msimu uliopita, alikuwa anafunga magoli ya kiufundi nje ya 18, ana kevu, anaingia ndani ya box, anampangua mmoja wa pili, anaenda kufunga, na ni target man.
Ndio.
Anapopata nafasi ya kwenda kufunga, anaenda kufunga. Hebu imagine wakati yupo Fountain Gate alikuwa anacheza na Edgar William, alikuwa anacheza na Dickson Ambundo pamoja na Kiimbwa. Kuna namna ambavyo alikuwa anafunga vizuri vile. Sasa anakuja Simba, kuna Neo Maema nyuma yake, kuna Jean Charles Ahoua nyuma yake, kuna Mohamed Bajaber nyuma yake, kuna Elie Mpanzu. Kwa nini asiende kuscore? Kwa hiyo kama Selemani Mwalimu atakuwa yupo fiti kimwili na kiakili, I say Steve Desse Mukwala asije kujishangaa akaja kuwa ni mshambuliaji chaguo la tatu.
Ndio.
Anaweza akawa Jonathan Sowah wa kwanza, Selemani Mwalimu Gomez akawa wa pili, alafu Steve Desse Mukwala akawa mshambuliaji wa tatu. Lakini kama mwalimu akiamua kuchezesha mfumo wa 4-4-2 mbele, akaamua kuwa na washambuliaji wawili, japokuwa ni ngumu kwa Simba. Ukimwona Simba mechi zake nyingi ambazo mwalimu anaanza anatumia washambuliaji wawili, ni mechi ambazo Simba hajapata matokeo hadi dakika za jioni, alafu kwenye nyakati ambazo wapinzani wameziba njia zote, atahitaji aingize mshambuliaji mwingine kwa ajili ya kupiga cross.
Ndio.
Kuwe kuna washambuliaji wawili, mmoja ambaye anastiki ndani ya box na mwingine ambaye anakuwa nje ya box kwa ajili ya kusubiria ili mipira rebound. Kwa hiyo kwangu mimi Selemani Mwalimu Gomez kuna kitu kikubwa ambacho ataenda kukiongeza ndani ya Simba Sports Club.